Nakushukuru sana.
Jiandae Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza naunga mkono hoja ya kamati zote mbili, kamati ya sheria ndogo ambayo inaongozwa na Mtemi Chenge na kamati ya sheria ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mchengerwa. Kuna hoja zimejitokeza hapa zinazohusiana na ofisi ya Rais TAMISEMI. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, hoja ya kwanza ni ile ambayo waheshimiwa kamati ya sheria ndogo imepitia, na ni kweli kwamba kulikuwa na mapungufu katika halmashauri zetu zimetajwa, sasa sababu kuzitaja hapa. Tunaomba tuseme kwamba tumepokea maoni yenu na mapendekezo yenu, tutafanyia kazi na kuboresha ili sheria hizi, sheria ndogo kwenye halmashauri zetu ziendane sawa sawa na sheria mama pamoja na matumizi bora ya kuboresha utawala bora katika maeneo hayo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la pili ambalo limezungumzwa na waheshimiwa wabunge hapa ni uchaguzi wa serikali za mitaa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili jambo bado lipo kwenye mchakato, hatujachelewa. Kwa kawaida haya ni mambo ya kisheria na wanasheria wanafahamu, kina Mheshimiwa Salum kama alikuwa anachangia hapa, ni kwamba jambo hili limeanza mchakato kuangalia uchaguzi uliopita, mapungufu ambayo yalijitokeza, malalamiko yako ambayo yaliyotolewa na wananchi na wagombea. Sisi ambao tulikuwa tunagombea nafasi mbalimbali, mimi nilikuwa mgombea mwenyekiti wa mtaa 2014. Sasa imepokelewa na wataalamu wetu katika ofisi ya TAMISEMI, yatarudishwa kwenye halmashauri zetu, yatakuja kwenye vyama vya siasa, tutapokea maoni. Kwa jambo hili mtashirikishwa vizuri. Tumeanza kufanya maboresho maoni ya mwaka 2014 ambayo pia walitoa. Kwa hiyo jambo bado lipo katika mikono salama, naomba muendelee kutupa imani, tupewe ushirikiano. Hakuna tatizo katika eneo hilo. Jambo la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, la tatu imezungumza kodi ya majengo. Hili jambo Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli wakati yametolewa maelekezo ya kukusanya kodi ya majengo, yamekuja maoni mbalimbali ya waheshimiwa wabunge, waheshimiwa madiwani, halmashauri na wadau mbalimbali na wananchi wenyewe, na hasa wafanyabiashara ambao kimsingi wanalipa kodi kwa Watanzania. Jambo hili limechukuliwa na serikali ambayo ni sikivu ya Chama cha Mapinduzi, limefanyika kwenye mchakato. Yatakuja maboresho, wabunge mtapata nafasi ya kutoa maoni yenu ili tufanye maboresho namna bora ya kusimamia kodi ya majengo bila kuleta kero na malalamiko kwa wananchi wetu. Hilo jambo nataka niliseme. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo la nne ambalo limezungumzwa hapa, kuna mbunge mmoja amezungumza, anasema kuna mjumbe wa NEC alikuwa anasema huko mtaani kwamba si kwenye mkutano fulani kwamba ni kwa watu wampinge Tundu Lissu. Naomba niseme Mheshimiwa Mwenyekiti kwamba mimi Tundu Lissu mke wake ni Mkuria anaitwa Ruby, ameoa Nyalero pale ni nyumbani. Kwa ni shemeji yangu. Katika jambo hili mimi nikataka niseme msimamo wangu ni kwamba Tundu Lissu ana maumivu, alipata matatizo, watu wote walimpa pole na sio lazima umwambie hadharani. Lakini sasa baada ya kupata madhara hayo amegeuza machungu yake yawe machungu ya Watanzania. Hatuwezi kukubali. Machungu ya mtu mmoja hayawezi kugeuzwa machungu ya taifa. Kazi Savimbi sio lazima awe na mandevu. Unaweza ukawa Savimbi kwa matendo yako. Mambo yanayofanyika duniani. Huyu ni Mtanzania, angerudi hapa Tanzania aeleze machungu yake, maumivu yake, tumsikilize, tumsaidie kulia. Ameamua kwenda ughaibuni, anamtukana rais wa nchi. Anasema rais wetu ambaye ni daktari, ni msomi wa hesabu kama mimi wa hesabu na kemia, eti Rais Magufuli hawezi kutunga sentensi moja ya Kiingereza. Sio kweli. This is very unfair. Hizo haki mnazozungumza, si mnatoa haki inatoka wapi? Hawatuwezi kuwa na haki ya kusema muone wenyewe huruma, lakini haki kutukana wenzenu, kuwadhalilisha watu wazima na familia zao, hilo halikubaliki na haliwezi kuungwa mkono. Ni very unfair, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini jambo lingine, katika maelezo anasema anapaka matope taifa ili serikali ianguke. Amesema wakati anahojiwa Elliott International Study of Africa, nimemsikiliza. Anasema yeye anapaka matope taifa ili akirudi hapa asikilizwe, apate uongozi na serikali ianguke. Huyu atakuwa ni muhaini, anataka kuiangusha serikali, anapeleka matope Tanzania. Misaada ambayo inakuja hapa, Watanzania wa Singida, watu wa Mara, Wagogo, makabila yote, wanawake, wazee na vijana wananufaika. Leo mnazungumza habari ya maji hapa.
Mwenyekiti, taarifa.
Hatuwezi kukubali. Mheshimiwa Mwenyekiti, haya mambo ambayo ni mambo hatuwezi kukubali yakafanyika.
Taarifa mwenyekiti.
Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti nasema kama kuna mtu ameonewa, kama kuna mtu ameonewa katika taifa, tutasimama upande wake, tutamtetea.
Taarifa mwenyekiti. Mwenyekiti, taarifa. Mwenyekiti, taarifa.
Lakini mtu ambaye anageuza mambo yake binafsi, mtu ambaye anatetea tumbo lake, alafu tugeuze kama taifa tuzungumze, haiwezekani.
Taarifa mwenyekiti, ni haki yangu.
Kwa mambo ambayo Tundu Lissu anafanya, Watanzania wasimame tuhesabiane.
Msigwa, kaa chini.
Wazalendo ni wapi? Wanafiki ni wapi? Wasaliti ni wapi? Tanzania ni wakwetu. Una jambo lako, rudi Tanzania, tukae pamoja, tujadiliane, tupange mipango yetu. Uongozi wa nchi hii utatolewa na Watanzania. Uongozi wa nchi hii hautakabidhiwa Ulaya. Tutakupa sisi Watanzania kwa muda tutakaotaka.
Asante Mheshimiwa Anthony Mavunde.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ningependa jielekeze moja kwa moja kwenye hoja kama ambazo zimewasilishwa na kamati.
Profesa Kabudi, jiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nikianza katika eneo la kwanza ambalo limegusiwa na wachangiaji ikiwemo mapendekezo ya kamati. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hoja ya kuhusu uanzishwaji wa baraza la watu wenye ulemavu na hoja ilikuwa ni baraza hili litangazwe mapema. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli kwa mujibu wa sheria namba 9 ya mwaka 2010 inayozungumzia watu wenye ulemavu imewekwa bayana kwamba kutakuwepo kuna baraza la watu wenye ulemavu, na Mheshimiwa Mwenyekiti, ninapozungumza hivi sasa tayari serikali imeshakamilisha zoezi la kutoa mapendekezo la kumpata mwenyekiti na wajumbe wa Baraza la Ushauri la Taifa watu wenye ulemavu. Kwa muda sio mrefu uteuzi huu utafanyika na litazinduliwa rasmi. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa hoja ya kuanzishwe kwa kifungu maalum kwa maana ya kasma ya masuala ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari wizara imeshafanyia kazi eneo hili na kifungu hichi kimepatikana, na kwenye bajeti ya mwaka 2019 mwaka 2020 kifungu hichi kitaonekana na kitatengewa fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia imezungumzwa hoja ya kuanzisha mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama wizara kwa maana ofisi ya Waziri Mkuu tumeshaandaa rasimu ya mwongozo wa mfuko wa maendeleo ya watu wenye ulemavu, na tayari Mheshimiwa Mwenyekiti tumeshashirikisha wadau, tumeshafanya kikao cha kwanza Dar es Salaam, na eneo hili Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Ikupa anasimamia kwa ukamilifu sana. Kwa muda sio mrefu baada ya rasimu hii kukamilika, basi tunaona namna bora ya uanzishwaji wa mfuko huu wa watu wenye ulemavu kwa ajili ya maendeleo yao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia izungumzwa hoja ya kuweka usimamizi mzuri wa fedha kwa ajili ya watu wenye ulemavu, kuhakikisha kwamba fedha hizo zinatengwa na halmashauri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni dhahiri kwamba serikali imeelekeza kila halmashauri nchini kutenga 2% ya mapato yake ya ndani ili kuwawezesha watu wenye ulemavu. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, katika eneo hili pia tumeandaa rasimu ya mwongozo mzuri wa utoaji wa fedha hizi za 2% kwa watu wenye ulemavu ili ziweze kuwafikia kirahisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ilizungumzwa hoja ya namna ya kuwashirikisha watu wenye ulemavu kwenye shughuli za michezo. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, niliseme tu kwamba kama wizara tumekuwa tukifanya hivyo pale yanapotokea maombi. Mwaka 2009 Mheshimiwa Mwenyekiti, tuliwahi kusaidia timu ya watu wenye ulemavu wa akili ambao walikwenda katika bara la Asia kushiriki mashindano ya mpira wa miguu na mbio, lakini halikadhalika kwa sababu wizara inahusika kwa maana ya wizara ambayo BASATA iko chini yake, baraza la michezo pia, Mheshimiwa Mwenyekiti, tutahakikisha kwamba tunafanya mashirikiano ya kutosha ili kundi hili pia liweze kuangaliwa katika masuala ya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, imezungumzwa pia hoja kuhusu mfuko wa maendeleo wa vijana, na Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo hili limesemwa sana, na moja kati ya jambo ambalo limezungumzwa ni namna bora ya usimamizi na udhibiti wa kuhakikisha kwamba fedha za mfuko huu zinawafikia walengwa ambao ni vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tayari halmashauri zote ambazo kwanza kabisa zinadaiwa fedha ya mfuko wa maendeleo ya vijana ambao vijana wamekopa na fedha hizi zinatakiwa zirudishwe, tayari kupitia ofisi ya Waziri Mkuu tumeanza kuchukua hatua kuzifuatilia fedha hizi ili ziweze kurudishwa, na wale ambao tumeshawapa taarifa kurudisha fedha hizi bado hawajafanya kwa wakati, Mheshimiwa Mwenyekiti, taratibu za kisheria zitachukuliwa kuhakikisha kwamba fedha hizi zinarudi ili vijana wengi zaidi waweze kukopeshwa. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa taarifa tu, fedha za mfuko wa maendeleo wa vijana, fedha hizi zimelengwa kwa ajili ya vikundi vya vijana, ambapo utaratibu wake ni kwamba kila halmashauri nchi nzima, kila halmashauri inaandaa sakosi ya vijana, na sakosi ile ya vijana yenyewe ndo inayokopa kupitia halmashauri, na sakosi ya vijana ndio inayokwenda kukopesha vikundi vya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimesikiza hoja ya Mheshimiwa Bobali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kweli nimeshindwa kuelewa vizuri Mheshimiwa Bobali, na nitamani angekuwepo hapa, mbunge mwenzangu kijana kabisa, anasema kwamba haujui mfuko wa maendeleo wa vijana na vijana wake hawajanufaika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka tu nimpe taarifa Mheshimiwa Bobali kwamba mwaka 2016 nilikwenda mwenyewe katika wilaya ya Lindi vijijini ambako nilikuwa kuna program ya kuwawezesha vijana kiuchumi. Katika program ile, Mheshimiwa Mwenyekiti, walikuwepo vijana 683 wakitoka katika majimbo mawili la Mchinga na Mtama, na Mheshimiwa Nape alikuwepo, Mheshimiwa Bobali hakuwepo. Katika jambo hilo, Mheshimiwa Mwenyekiti, vijana hawa waliwezeshwa kiuchumi, lakini pia baada ya kuhitimu mafunzo yao ya kuwezeshwa kiuchumi, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitenga utaratibu mzuri wa kuwakopesha kupitia mfuko wa maendeleo ya vijana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninavyozungumza hivi sasa kwenye jimbo, kwenye wilaya ambayo anatoka Mheshimiwa Bobali, wilaya ile Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeshakopesha vikundi, na moja kikundi ambacho kimekopeshwa Mheshimiwa Mwenyekiti katika mwaka wa fedha 2016 2017 ni kikundi ambacho kinaitwa Juhudi kilichokopa shilingi milioni 3,500,000, na kikundi kingine kinaitwa Kitongamano walikopa shilingi milioni 6, na vile vile kikundi cha Mshikamano. Na maana Mheshimiwa Mwenyekiti, nikimsikia Mheshimiwa mbunge anasema kwamba hujui mfuko huu na vijana wake hawajanufaika, jambo hili si la kweli Mheshimiwa Mwenyekiti. Mfuko huu unawafikia vijana wengi nchi nzima na vijana wengi wamenufaika. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, yalikuja mapendekezo hapa ya kutaka namna bora ya mfuko huu kuwafikia watu nje ya mfumo wa SACCOS. Mheshimiwa Mwenyekiti, sheria ya kuratibu mfuko huu ilitungwa mwaka 1994, na sisi kama wizara tukaona ni miaka mingi imepita, tumefanya marejeo kwa sababu masharti ya mwongozo wa mfuko huu inataka SACCOS ndio ikopeshwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeenda mbali zaidi. Hivi sasa tumeanza kupitia mwongozo wetu ili baadaye kuruhusu vikundi vya vijana kwa maana ya makampuni na vikundi tofauti tofauti nje ya SACCOS na wenyewe waweze kukopa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, naamini kabisa kwamba mfuko huu utawafikia vijana wengi zaidi na wengi watakopa kwa ajili ya kupata fursa hii ya uwezeshaji wa kiuchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia Ofisi ya Waziri Mkuu tunaendesha programu ya ukuzaji ujuzi nchini ambao una lengo la kuwafikia vijana takriban milioni
Asante.